Mamia wajitokeza kumlaki Dr. Leonard Akwilapo. Karibu JJ Elegance House of Beauty kwa mahitaji ya pochi, viatu, slippers, underwear, accessories za urembo kama vile cheni, saa na hereni. Pia wanauza taiti, blazia, pochi za harusi, pochi ndogo ndogo na kubwa, pochi za maofisini na kwingineko. Pia wanauza high heels kutokea Uturuki. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Wanatuma mizigo popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Kwa masuala ya elimu kuhusu urembo, waone JJ Elegance. Wapo Mkute Masasi mkabala na benki NBC. Kwa mawasiliano zaidi, watafute kwa simu namba 0759 626799 au 0768 125296. JJ Elegance House of Beauty wanasema quality and affordability. Hiyo ni mara baada ya mtiania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Leonard Akwilapo kuelekea kwenye ofisi za INEC zilizopo halmashauri ya mji wa Masasi kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa Masasi mjini. Mamia wanachama wa Chama cha Mapinduzi na baadhi ya wananchi walijitokeza kuunga mkono msafara wa Dr. Akwilapo kuelekea ofisi za INEC ndani ya halmashauri ya mji Masasi zilizopo kwenye jengo la mkurugenzi wa halmashauri hiyo. Mara baada ya kutoka INEC, msafara wa Dr. Akwilapo na mamia ya wananchi waliojitokeza ulipita maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri ya mji Masasi. Hayo yote yalianza na mchakato wa kuchukua fomu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Na hii ni hatua muhimu na yenye heshima kubwa, hasa katika kipindi cha kuelekea uchaguzi. Kama ilivyo desturi ya CCM, hutoa ratiba rasmi ya mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu, ambapo wagombea wenye nia walijitokeza kwa nidhamu wakifuata miongozo ya chama. Mwaka huu mchakato huo ulianza kwa kutolewa kwa tangazo rasmi kutoka kwa sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM ikieleza tarehe ya mwanzo na mwisho wa kuchukua fomu. Wanachama waliotimiza vigezo walihimizwa kujitokezwa kwa wingi na kufuata taratibu zilizowekwa, zikiwemo zile za kimaadili, uzoefu wa uongozi pamoja na sifa za kiongozi zinazokubalika ndani ya chama. Katika hali ya amani na ustaarabu, Dr. Akwilapo, mmoja wa wana CCM waliotajwa kwa muda mrefu kuwa na ushawishi mkubwa katika jamii na rekodi nzuri ya utendaji, alijitokeza rasmi tarehe 25 Agosti 2025 kutangaza nia yake ya kugombea kupitia CCM. Taarifa hiyo iliwagusa wengi, hasa kutokana na mchango wake katika sekta ya afya na elimu pamoja na juhudi zake za muda mrefu katika maendeleo ya jamii. Siku ya jana tarehe 26 Agosti 2025, Dr. Akwilapo alifika katika ofisi za CCM wilaya kuchukua fomu ya uteuzi. Tofauti na siku za kawaida, hali ilikuwa ya kipekee. Watu walimiminika kutoka kila pembe ya wilaya, vijana, wazee, wanawake na makundi mbalimbali ya kijamii, wakionyesha mshikamano na hamasa isiyo ya kawaida. Wengine wakidai Dr. Akwilapo ni tumaini lao, kiongozi wa watu na CCM mbele kwa maendeleo. Wanachama walivalia sare za chama huku wengine wakivaa picha za Dr. Akwilapo wakimpigia debe kwa sauti na bashasha. Baada ya kufika, Dr. Akwilapo alipokelewa na viongozi wa chama ngazi ya wilaya, akikabidhiwa fomu kwa heshima na taratibu zote kufuata. Katika hotuba yake fupi, alisisitiza dhamira yake ya kuendeleza misingi ya chama, kushirikiana na wananchi katika maendeleo na kuhakikisha kuwa sauti ya makundi yote ndani ya jamii zinasikika. Wakati wa kuondoka, msafara wake ulipita barabara kuu za mji, huku wananchi wakiimba na kupunga mikono wakionyesha matumaini mapya kwa uongozi wa kesho. Ilikuwa siku ya kihistoria si tu kwa Dr. Akwilapo bali kwa chama na wanachama wote walioungana katika demokrasia ya kweli ndani ya CCM. Hata wale wajumbe ambao hawakumpigia kura Dr. Akwilapo kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, wote jana walizima zote wakawasha moja, waliweka mbele maslahi ya chama kwanza. Kwa sasa macho yote yameelezwa kwenye hotuba iliyotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi, Mama Mariam Ruben Kasembe, ambaye miongoni mwa mambo mengi aliyoyaeleza, aliwasihi wana CCM kuvunja makundi.
Dr. Samia Suluhu Hassan
Mitano tena.
Asanteni sana.
Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mgombea wetu wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Masasi ndugu yetu Akwilapo, pamoja na kamati ile, kamati maalum na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wote mlioko hapa, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana hapa siku hii ya leo tukiwa tunafurahi, tukiwa tunapongezana kwa kufikia hatua hii, kwa sababu safari hii ilikuwa ni ndefu. Tumeanza toka wakati wa kura za maoni. Wakati wa kura za maoni, kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi alikuwa na haki ya kugombea. Wapo wagombea waliokuwa wamegombea, lakini mwisho wa siku aliyekuwa anahitajika ni mmoja. Mchakato ule tumeumaliza, na kwa jimbo la Masasi tunaishukuru sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo wametutendea haki wana Masasi na kuturejeshea Dr. Akwilapo kuwa mgombea wetu wa ubunge katika jimbo letu la Masasi. Kipekee kama chama naomba nikupongeze wewe, familia na wale wote ambao ulisaidiana nao kutafuta kura. Lakini naomba niseme neno moja. Mchakato wa kura za maoni umefanya nini? Umeisha. Inawezekana hata mimi pengine Akwilapo sikumtaka. Mambo yale sasa yameisha. Sasa hivi wana CCM wote tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Kuanzia leo, kama ulikuwa na mgombea uliyekuwa unamshabikia, muda wake umepita. Kuanzia leo tunaanza kuimba nyimbo za Akwilapo, au sio wana CCM? Hatuna mashaka na mgombea wetu, hana doa, na ndio maana kamati kuu wamerejesha jina lake. Hatutapata shida kumnadi, ana sifa zote za kuwa mbunge kwenye jimbo letu la Masasi. Niwasihi siku ya leo tuitumie kwa kumsaidia kupata wale wadhamini, akamilishe kwa siku hii ya leo ili tuweze kurejesha fomu kwa wakati. Ndugu yangu, kaka yangu, tunakukaribisha kwenye ulingo wa siasa, lakini bila kuwasahau wazee wangu Mamwenye, naona mupo kazini, nimewaona mupo kazini. Nendeni mkaongeze mbepesi, tufanye uchaguzi huu kwa raha, kwa ustaarabu, kwa amani na utulivu, mpaka Chama cha Mapinduzi kiweze kupata ushindi.
Naye Dr. Akwilapo hakuwa na mengi ya kusimulia, bali alieleza tu kwa kifupi kuhusiana na nia yake ya kugombea ubunge jimbo la Masasi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunikaribisha na vile vile nitambue uwepo wa kamati yetu ya kamati ya siasa ya chama wilaya. Nitambue vile vile viongozi wetu wa kimila, sijui kama kuna viongozi wa dini, lakini vile vile nitambue viongozi wote katika ngazi zote kwenye kata huko, najua mpo hapa. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na sasa tumekutanika hapa kwa zoezi hili muhimu sana na maalum la kuchukua fomu. Asanteni sana wote kwa kuja. Napenda kuchukua fursa hii kukishukuru chama chetu cha Mapinduzi kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi za taifa, kamati kuu na halmashauri kuu, kwa mchakato mzima ambao umeendelea na nadhani tumeridhika nao kama alivyosema mwenyekiti, na washukuru wote au kwa yote ambao wameyafanya, na sasa tumebaki na mtu mmoja ambaye ni mgombea katika jimbo letu. Lakini naomba niwashukuru na kuwapongeza wale wote ambao tulishiriki pamoja katika kura za maoni. Tulikuwa wanne, wote wale ninawapongeza na nawashukuru sana. Tuliishi kama ndugu, sijui kama wapo hapa. Tulikuwa ni timu moja, tulipendana sana, tuliheshimiana sana. Kama mnavyoona hakukuwa na tatizo lolote muda wote wa kampeni. Nawapongeza sana wale, lakini nawapongeza pia wote ambao walitia nia, kwa sababu chama chetu kina katiba. Katiba yetu inatuambia kila baada ya miaka 5 kila mwanachama ana uhuru wa kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo yote yalitendeka na tulitekeleza katiba yetu. Kwa hiyo pia nawashukuru sana. Niwashukuru viongozi wa dini katika ngazi zote, najua walikuwa wanatuombea muda wote huu na wataendelea kutuombea mpaka siku ya mwisho ya uchaguzi. Lakini kama nilivyosema, viongozi wetu wa kimila, mamwenye wapo hapa, wote tunawashukuru sana sana sana. Mimi kwa leo kama tulivyoambiwa, hatuna muda mwingi wa kuongea. Najua tutakutana sana, tuna siku 60. Tutakutana, tutachambua, tutaelekezana, tutafanya kila kitu. Kwa leo niseme wote ambao mmeshiriki nasi siku hii ya leo, ninawashukuruni sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana na niwatakie kila laheri katika yote mtakayokuwa mnayafanya kuanzia sasa na hata siku za mbele. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba niishie hapo ili tuingie katika zoezi linalofuata. Asanteni sana sana.
Nilokuandalia na kukusimulia simulizi hii ni mimi Raufu Saidi. Nyuma kamera ni Mohamed Kajuna.